Senga pamoja na mwenzake Pembe walikuwa na haya.
Mwe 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 mwe. Yaani nimefurahi, nimefarijika. Yaani kundumbula kwangu, zamani kwenye moyo wangu kuko baridi. Nimemuona huku Zubeda, mwe, ujambo mwe. Yaani umelemetile japo kumbe haturuhusu, tupo kwenye dini. Na huu mdomo na wenyewe tuseme siku nyingine koma. Kuna mazingira mengine au unasemaje Pembe?
Ah, salala. Yani kuna sehemu yani salamu alaykum alai. Nilikuwa nakuangalia tunalopoka. Yani ungeharibu mazingira hivi hivi.
Sasa si ungeniambia mwenzako kwamba ninapokwenda huko kuna mfurugo. Lakini kwa sababu mimi sina wasiwasi na sehemu yenyewe ilipo ni amani.
Sasa Senga, yani haya mambo hayatakiwi kwenda haraka haraka.
Okay. Inatosha. Lakini huyo kuna mwingine anasema anataka kusikiliza sauti jamani ya mgombea urais Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tusikize kidogo ilivyojili duru ya siasa huko Tanzania baada ya uchaguzi. Mara ilitokea mgombeaji mmoja kakimbia nchini kwake. Kuna nini? Tumsikilize Tundu Antipas Lissu.
Sasa kwa jambo kama hili waliniambia kwamba nimekimbia, na kuna watu walisema kwamba nimeondoka na fedha zao. Ni fedha zipi? Watuambie kwamba kwa sababu huku ni kuchafuana, na hili jambo alibaki hapa hapa, lazima nimfungulie mtu mashtaka.
Lakini kwa hapo vile vile tulimpata chairman ambaye si mwingine ni Bwana Mbowe ajibu mashtaka hayo. Kwa nini kakimbia mwenzake?
Mimi nataka niseme neno moja tu. Siwezi nikazungumza swala ambalo anayo yeye. Hili jambo lipo katika mustakabali wa chama.
Lakini baada ya kusema hayo, tusikilize viongozi wawili wa mwisho katika taifa la Tanzania. Bwana, imetosha. Baada ya kusikiliza hayo, tunaye ndugu yetu ambaye ni mchekeshaji wa siku nyingi sana na alipita pitia katika mazingira haya, si mwingine Bwana Kingwendu alikuwa na haya.
Leo balaa duniani. Ha! Nimeingizwa humu mwenzangu kwa raha zangu. Mswalieni mtume. Halo. Qur'ani sijasoma. Nimeishaharibu tuna na wasalamu alaikum kusalimia. Hanu. Ninawapenda. Takbiri. Hiyo nimeipatia. Nilikuwa makini kumsikiliza ustazi balaa duniani. Ilikuwa balaa.
Baada ya kuzungumza hayo, tusikilize